Eti hivi unaelewa maana ya upendo wewe kweli? Wewe upendo, unaujua upendo wewe? Kwani unaisumbua sumbua? Kwani wewe una shida yako nini?
Hivi mbona una makelele lakini nishakwambia sikutaki. Niongelee wapi? Niongelee kiuno. Ah, sikutaki.
Eti pamoja na kulamba kote kwa handsome boy, nimenawiri hivi, nimewaka bado. Sasa sikia. Nina habari.
Habari gani?
Hai habari utoke.
Habari gani? Ongea.
Karibia napewa nyumba ya ulisi.
Wewe usiniambie.
Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Hivi ninavyoongea na wewe. Hamna dakika 20 hata zipiti mtu ana kilizi. Mzee anakata roho.
Anakufa.
Anakata roho.
We.
Sina kwa nini hivi? Nimemwacha anatapa tapa, anageuka anageuka. Na unajua mimi pale ndo mtoto wa kiume. Ukinitoa mimi ndo anakuja yule ataolewa muda wowote.
Yule ataolewa.
Kwa unahamia mjengoni sasa, unanikataa unanikubali?
Ah, nishakubali ndugu yangu. Kwa mjengo ule.
Unaona mambo haya?
Niwe mama mwenye nyumba.
Aswa.
Ah, fage tu mzee wako.
Nimekufukuzia muda mrefu. Mzee anakata roho. Natamani nimsilibe nimmalizie, ningesema huyu muda wote.
Ah, dhambi, ungechuma dhambi.
Ningechuma dhambi za bure.
Kaka huyo.
Na nini?
Hey, kaka.
Nini?
Vipi?
Poa vipi?
Mama.
Wifi yake.
Wifi yake wewe. Mama.
Ma, poa.
Kweli vipi? Kaka, baba anakuita nyumbani.
Baba.
Amesema ufanye haraka mwende sokoni mkafanye biashara zenu.
We, baba yenu si anataka kufa nye?
We dada we. Baba yetu anataka kufa? Baba ni mzima wa afya kabisa sasa hivi hivi nimwacha anaoga, nimesema nije nimuite Dave aende.
Wewe.
Atakuwa anamfananisha.
Wewe. Kwa hiyo ndo ukaona hiyo point ya kunitaka ya kunipata mimi. Hunipati kwa taarifa yako na mishati yako hii. Kama wewe tena usinizoe,
Njoo basi.
We dada we.
umesikia?
We dada mwache kakaangu.
Usinizoe.
Vipi kaka, ulimwahidi nyumbani ni yule maana ndo zako.
Yule atakuwa na urafiki na Hitler au Idi Amin. Anacheka.
Kaka huyo.
Nimepatikana. Una utani baba mzima kweli, acha kunitaja mzima.
Twende bwana, yupo mzima baba tena.
Ndio kile jitu tutamtoa roho.
Ione mieusi kama kunguru.